Binamu leo kachelewa kazini saa 2.
Binamu.
Binamu, njoo tuje tu tuanze kipindi.
Tayari.
Yeah.
Kumbe sijachelewa.
Hujachelewa lakini nikasema leo naweza akapoteza kibarua.
Kabla sijasahau binamu, nimemuona mwanamke wako guest.
Ehe. Eh. Ushaanza binamu, umekosa umbea wote wa kufuatilia. Umbea uko mwingi sana unajua hapa, sio? Umbea ni mwingi. Haya, mke wangu yuko guest na mtu, inakuhuu. Inakuhuu.
Hapana.
Unaanza kufuatilia familia yangu, inakuhuu. Matatizo yangu mimi na mke wangu yanakuhuu. Yanakuhuu, nakuuliza niangalie, niangalie binamu. Yanakuhuu. Yanakuhuu. Yanakuhuu.
Nisamee mimi mbea ndo nimekosea basi nisamee.
Unikome binamu, mambo yangu hayakuhuu. Umenielewa? Mwisho leo.
Kwa hiyo tuendelee.
Shushia kwanza. Sijui watakuwa walikuwa na rekodi.
Kwani nimekuja kama nilikuwa ikoni? Comment chamba wananiona.
Haya wahuu hata hivyo. Tuendelee.
Binamu, kabla sijashusha pumzi, nina kitu kimenikaa hapa. Kinanifanya hivi.
Kinakukorokocha.
Kinanikorokocha. Kama unavyojua mimi friji langu ni la mochwari kubwa.
Koroko koroko. Haligandishi kubwa. Halafu haligandishi hata kisoda cha maji.
Hata tone la chozi haligandi.
Sasa jirani, kwa nini tusingeanza comment za hawa wananchi wa hapa halafu tukaruka na hilo la kwako?
Umbea umenizidi.
Na we jirani, umbea wako
Tuanze comment haraka, twende kwenye mada.
comment haraka haraka kinakukorokocha.
Kinanikorokocha hivi. Huyu anaitwa Ashura Manumbu.
Ehe.
Anasema ya kwamba raha ya mwanamke kijola mpumbavu. Nyo, kijola una shepu.
Kweli.
Ah, sawa unavaa kijola shepu unayo. Una urefu.
Ndo hapo kweli lazima uwe mrefu.
Unashikilia dela au unaliburuza?
Huyu anajiita Esther Masere. Anasema raha ya mapenzi umpate umpendaye. Huyu ni mpumbavu. Katika wanawake ambao nimezunguka huu ulimwengu, huyu ni mshenzi. Unajua nini binamu? Raha ya mapenzi upate mwanaume mwenye hela kama sisi, mimi na wewe, haswa haswa mimi.
Ah, sema ndio, tuendelee.
Sasa binamu, ngoja niache hii comment sababu raha ya mapenzi upate mtu mwenye hela, sio kumpenda. Kumpenda utakula upendo.
Unampendaje?
Utakula upendo, utavaa upendo, utatolewa out na upendo.
Umeongea kitu. Umeongea hapana. Huyu anasema anaitwa Lecho kutoka wapi sijui Kagera, sijui Kagera wapi ya Magomeni, sijui ya wapi. Anasema eti nipo na mpenzi wangu chumbani tunawapata barabara. Huyu mshenzi unamtangaza mpenzi mmoja hadharani,
Hadharani watu wote wanasikia wewe mpenzi mmoja
anamjua kampenzi kamoja, ana akili hiyo binamu.
ana akili. Ngoja tusome message zenye akili.
Lecho nimekushusha mbwa, tuendelee binamu.
Anajiita Abdalla Magudala, anapatikana, anasema barabara kabisa nawapata hapa Jangwani.
Anasemaje?
Hii leo tumepata comment za kishenzi. Hamna siku tumefanya kipindi tukapata comment za kipumba. Unasema huko Jangwani unatupata barabara, umeelea na redio. Jangwani mafuriko. Na binamu, mimi sijawahi kufanya kipindi na watu wajinga. Leo message za leo hazijanifurahisha hata chembe.
Binamu, comment zimeisha.
Hata za kwangu tuzimalizie hapo. Shushia. Shushia jirani, shushia, shushia binamu.
Kabla sijalisema
Koja.
kipaimara cha Kilishi.
Yeah! Kipaimara cha Bokirishi. Yeah!
Hicho
Nilikuwa nimekisahau. Kilifanyaje?
kile kipaimara nilikiangalia, kuna hawa watu wanajiita Big Six.
Yeah, Big Six. Yeah, umenikumbusha. Hao kabla ya Kiparamara walienda kwa Wema, sio?
Ndio nakumbuka,
Kaliwafukuza kama Mama Nunu. Nakumbuka alikuwepo ya Bubopa, alikuwepo ya Abu Elizabeth, ya Abu Michael, akawepo na ya Abu Kajala.
ndio
Kakawafukuza, kasema mimi sipendi mambo ya kishenzi.
walienda bila taarifa.
Walienda bila habari. Kale ka mama kana psychology kubwa kama yangu.
Kanani
Kale ka mama Wema
Ndio maana hata unene mko sambamba.
Hapo sasa. Yaani binamu kuharibu vipindi. Kwa nini usingeniacha nikamaliza? Haya, zungumza tumalizie hapo.
Kale Kawema walivyokaa tu habari ya kwenda kula wali.
Ehe.
Kaka laini.
Hello binamu. Shushia. Binamu. Unajua kale kama mama kamekonda.
Na amekonda.
Kwa hiyo taarifa yoyote ya chakula
lazima kaitilie maanani.
lazima Kaitilie maanani. Hiyo kipaimara wewe unaizungumziaje kwanza?
Kwenye kipaimara kitu kilichonifurahisha walikuwa big six. Maana ya six ni ngapi binamu?
Maana big six, big six. Yani wanakuwa six. Six.
Una akili binamu.
Tungeipatia six Ingeenda vizuri sana.
Kipindi kingeenda vizuri. Sema hivyo hivyo. Kuna nani? Kuna Wolper, Uwoya, Wema.
Wopa, Uwoya, Wema.
Nani huyu mwingine?
Ya Elizabeth ya Umaiko.
Huyo.
Ehe.
Na wa mwisho Kajala.
Kajala na katoto nilikaona katoto.
Kale na Ezekiel.
Na Ezekiel ulitaka kumsahau shi.
Huyo.
Yeah.
Kuna huyu aliingilia wa saba.
Aliingilia wakawa saba.
Akakosa nafasi, akakaa juu ya kochi.
Hell, binamu shushia.
Anaitwa Paula.
Katoto kama jani.
Ndio.
Yeah. Kale Kanapenda kuvamia masharehe.
Kalikosa sehemu. Kanapenda kula.
Kanapenda kula kale katoto kalivamia lisharehe. Kipindi sisi tukiwa sijui nilikuwa nataka kukwambia nini binamu.
Kipaimara.
Kiparamara hiki kwanza uliona vile kile chumba binamu, tupange vyumba vyenye umeme.
Chumba cha kuopa cha Uwoya
Cha Uwoya kina joto cha
muda wote walikuwa wanajipepea
hivi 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 muda wote hivi.
Walivamia sherehe.
Sherehe. Sema wali hela, ulionaje swala la utoaji wa hela?
Hapo ndipo nilipokuwa nataka kusema. Kilishi alitunzwa hela kale kakikapu ni kakimaskini
sana.
Tunaelewa?
Nilikaona.
Ila kamewekewa vitu vyekundu. Yule mama alienda pale kwa mbwembwe, ameshika pochi,
anatoa.
Haipunguki bidhaa mate ananitoka.
Yani.
Nakumbuka kipaimara changu tulikula magimbi.
Yeah! Yani wewe kiparamara chako. Yani katika watu ambao walifanyiwa kiparamara cha kipumbavu ni wewe. Yani kiparamara chako nakumbuka tulitoka kanisani ilikuwa asubuhi. Kaniambia, "Oh, usiende nyumbani kwenu, twende tukale kwetu magimbi." Yeah. Nilichoka.
Wewe kipaimara chenu mlivyotulisha miogo haina hata chumvi, mimi mbona mimi sijasema mbele za watu?
Kwanza mimi sijabatizwa, unanisingizia mambo ya kiongo spendi. Sijabatizwa binamu. Tuendelee kuzungumza ya ukacha.
Kitu kingine hapa na sasa naomba wajua wanawake wana moyo Just imagine.
sana.
Nimepatia Kiingereza, nimesemaje?
Just imagine.
Maana yake.
Maana yake just imagine ni Nimesoma, wewe subiri.
wewe umesoma binamu?
Just imagine mkiwa kwenye kipindi, yani just imagine. Tungeipatia kipindi kingekuwa kizuri.
Tu usiniharibie future.
Leo umekuja umelewa nini? Unazungumza kizungu.
Wolper na Kajala.
Kajala
walishare bwana.
Binamu gonga. Walishare bwana kweli.
Wakakutana kwenye sherehe.
Kwenye sherehe. Hawakugombana.
Wagombani kwenye wali. Unagombana kwenye chakula.
Kweli kwenye wali huwezi ukaleta fujo.
Unahitaji fujo kwenye chakula.
Wali huwezi ukaleta mzozo wowote.
Unaona kuku pale binamu unaanza
kuku. Huku wali, huku pilau, hapo kachumbari.
Unapigana nini?
Huku hauwezi pigana. Kweli. Wali unatuliza watu.
Hebu sasa, hebu tu imagine walivyokuwa pale, wewe kuwa Kajala, mimi wewe Wolper.
Kajala eh?
Walikuwa wanapiga story.
Walikuwa na mimi story kwa mfano, hem tuanze sasa.
Tuanze.
Halo shoga.
Halo shoga.
Upo?
Nipo.
Ulikuwa ulitangulia kutembea na Bwana Rajabu eh?
Ni kweli lakini naona sasa wewe mambo yametaradadi mpaka umeweka kwenye bango.
Kwenye bango. Tuliweka na kwenye bango aliliweka.
Mimi sasa hivi na mtoto, wewe una kizazi?
Mtoto? Sasa mambo ya mtoto yanakuhu. Mambo ya kizazi yanakuhu.
Sasa binamu, mbona umepanic?
Mambo ya uzazi yanakuhuu.
Mbona kama
Mambo ya uzazi yanakuhuu. Mambo yangu mimi kama Kajala yanakuhuu.
Aha, sasa Wewe mambo yako wewe pia yanakuhuu.
Yanakuhuu. Yanakuhuu.
Yanakuhuu na wewe.
Yanakuhuu binamu.
Yanakuhuu.
Alafu nimekutazama toka tumefika mwanzo hapa, unafuatilia mambo ya watu. Mambo ya Kajala yanakuhuu.
Sasa wewe mambo
Mambo ya Harmonize yanakuhuu. Mambo ya Wali yanakuhuu. Mambo yangu yanakuhuu. Mambo yangu yanakuhuu. Alafu
Wewe mambo ya kipaimara mimi kula magimbi wewe yanakuhuu.
Yanakuhuu we mambo ya kufuatilia mambo ya watu ya udaku hapa Tanzania. Yanakuhuu. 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 Tena binamu.
Unikome.
Binamu, usinifuatilie.
Unikome.
Familia yangu haikuhuu, mimi sikuhuu, hela yangu haikuhuu, mpenzi wangu hakuhuu, kila kitu hakikuhuu. Unikome. Tena wewe nakuja kukulalua.